Ndugu zangu, sahihi na nina imani wala sina wasiwasi na nyinyi, maana mimi nimefika mapema, nimejaribu kuongea na watu, wanasema hapa hakuna wasiwasi. Wale wapitaji wao wanapita tu, maana ni njia. Kwa hiyo ndugu zangu, jinsi mlivyoahidi mfanye hivyo hivyo kama mnavyoahidi mpaka sasa. Ndugu zangu, kuchagua, mtachagua nyinyi wenyewe, na nina imani mtachagua Chama cha Mapinduzi. Mtachagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu moja. Kiswaga ameleta maendeleo katika kata ya Nyanyigogo. Kwa hiyo maendeleo hayo sina sababu ya kuanza kueleza moja baada ya jingine. Nyinyi wenyewe mnaona, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi fanya nini. Kwa hiyo mmeona vitu vilivyofanyika. Kikubwa kabisa tumekuja kuwakumbusha, maana ninajua kula zote tunazibeba, wale hawapati kitu. Tumekuja kuwakumbusha siku ya tarehe 28 tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura na tuamshane asubuhi akina mama, tuhamasishane. Hata mpaka sasa mkitoka hapa muanze kuhamasishana, hata wale ambao hawakufika hapa na imani hawatapata utamu wa hapa, mwapelekee habari, si ndio ndugu zangu? Wapelekeeni habari, muwakumbushe kwamba mnatakiwa mtunze vitambulisho vya kupigia kura ili siku ya tarehe 28 muweze kupata fursa ya kuweza kupiga kura. Maana utakapoweka ovyo ovyo, mwisho wa siku kitakuja kupitiwa na watu ambao hawana nia nzuri na sisi, wanaenda kukificha huko, mwisho wa siku hupigi kura. Mimi natamani watu wote wa Nyashimba mjitokeze kwa wingi, mpige kura ili siku ya tarehe 28 kura za Kiswaga zimwagikie, kura za Mpandalume zimwagikie, kura za Magufuli zimwagikie. Iwe Nyashimba ya mfano. Ndugu zangu, wapinzani wanatembea na sera moja, wanasema Mpandalume yeye ni kijana mdogo ambapo eti hawezi kufanya jambo lolote. Jamani, abayanga hakayatoi loko batuma. Jamani, Mpandalume ni kijana ana uwezo wa kufanya kazi, na tena hasa akiungana na Mheshimiwa Kiswaga. Kiswaga naye atabeba matatizo yenu baada ya kuambiwa na Mpandalume. Mpandalume na Kiswaga naye atayabeba, atayapeleka kwa Magufuli. Hapo vipi ndugu zangu? Kwa hiyo ninawatuma, samahani, mimi ni mwinga wenu, lakini ninawaagiza maana niko kazini. Nendeni mkawaambie wapinzani hiyo sera ya kusema Mpandalume ni kijana, ninaomba mkawaambie hivi, hebu hao wapinzani kama wana mabinti zao olobale na banike bize banka wizo Mpandalume ili wabone emiremo nangato tukitokweto mama. Ndugu zangu, tusidanganywe, hawa watu ni waongo. Ehaha babokije seremo, maana watu tunajipanga. Babokije seremo baleoja ango abana CCM toleyera kochola kulo mmakaya. Ole twayera kochole kula bene babeta hange bayoyomba. Ahaha bingwe wisa kowera mbine kula bana CCM. Wakati abana CCM bena abo bintaga posho. Ndugu zangu, sasa hivi tuko kazini. Wana CCM hakuna cha posho. Posho yetu ni kuwapa kula Mheshimiwa Kiswaga na Mheshimiwa Magufuli na Mheshimiwa ni nani? Mpandalume. Ndugu zangu, tusikosee siku ya tarehe 28. Hata wahubiri wanapohubiri kanisani, wakifikia mwisho huwa wanauliza nani aliyemkubali Bwana Yesu kwa siku ya leo? Watu huwa wananyosha mkono. Basi na mimi naomba niende moja kwa moja niwaulize swali. Nani atakayempa kura? Wangapi watampa kura Mheshimiwa Mpandalume? Nyosheni mkono. Wangapi watampa kura Mheshimiwa Kiswaga?